Sawa, karibu sana mtazamaji wa VOT Media ndani ya News Updates. Na leo tunaangazia huko nchini Ufaransa, nchi ambayo iliripoti kusumbuliwa na kunguni. Sasa siku ya jana waziri wa elimu nchini humo Gabriel Attal jana Ijumaa Oktoba 6, 2023 ametangaza kuwa nchi hiyo imelazimika kufunga shule 7 ambazo kwa ujumla hupokea wanafunzi 15,000 baada ya kuvamiwa na kunguni. Kwa mujibu wa DW Swahili, wiki hii mamlaka ya Paris ilitangaza pia kufungwa kwa shule mbili, kisa kikielezwa ni uvamizi wa wadudu hao. Shule hizo moja ipo huko Marseille, nje kidogo ya mji wa kusini mashariki mwa Lyon. Kutokana na ongezeko la uvamizi huko, serikali ya Ufaransa imekuwa ikifanya vikao kadhaa kuchunguza idadi inayoongezeka na visa vya kunguni. Kipindi ambacho nchi hiyo inaandaa michuano ya kombe la dunia la rugby, lakini pia itakuwa mwenyeji wa michezo ya Olimpiki hapo mwakani. Serikali mjini Paris imelazimika sasa kuingilia kati kupambana na kunguni hao, ambapo Ijumaa iliyopita Waziri Mkuu wa Ufaransa Elisabeth Borne aliitisha kikao cha baraza la mawaziri kujadili namna ya kupambana na wadudu. Waziri wa usafirishaji Clement Beaune alikutana wiki hii na makampuni ya usafirishaji kubuni mpango wa kufuatilia na kunyunyizia dawa vyombo vya usafiri wa umma na yumkini kujaribu kupunguza wasiwasi wa nchi nzima uliochochewa zaidi na vyombo vya habari. Baada ya taarifa kuwa kunguni wameonekana kwenye jengo la sinema mwezi mmoja uliopita, raia wa nchi hiyo walianza kusambaza video katika mitandao ya kijamii zikionyesha wadudu hao wakitambaa majumbani na kwenye usafiri wa umma kama matreni na mabasi. Hata hivyo, imeelezwa kuwa wadudu hao wamekuwapo Ufaransa na mataifa mengine ya Ulaya kwa miongo kadhaa na hakuna mwenye kinga ya kuvamiwa na wadudu hao. Mtaalamu wa wadudu kwenye hospitali ya chuo kikuu cha Mediterania mjini Marseille, Ufaransa, Jean Michael Benja amesisitiza kuwa kunguni hawatokani na uchafu bali wanachofuata ni damu ya mtu. Sasa maoni ni mengi kwa wadau kutokana na kile ambacho kinawakumba huko Ufaransa. Moja kati ya wadau wameandika, wanamdhihaki sana Mwenyezi Mungu, so anatumia jeshi lake dogo kabisa kuonyesha ukuu wake. Wao si wameadvance katika mambo kadhaa wa kadha, linawashinda kutekeleza kunguni kweli. Cheza uwezavyo, ila usivuke mipaka kutaka kujua usili wa Allah katika kuumba. Sasa kama unakumbuka, nchini Ufaransa ni nchi ambayo imekataza mabinti wa Kiislamu kuvaa hijabu mashuleni. Sasa wadau wengi wamezidi kulihusianisha jambo hili la kunguni na jambo la Mwenyezi Mungu kwamba yawezekana Mungu amewalaani. Mwingine ameandika, hata kunguni ni jeshi kati ya majeshi ya Allah. Ufaransa mumeudhiaki Uislamu, waache Allah awaletee mitihani wa jeshi la kunguni mpaka mrudi nyuma kwa kuwaacha Waislamu wavae hijabu mashuleni. Sasa wengine wanaandika utani, Mwijaku kaenda Ulaya tayari ameshapeleka kunguni machawa. Sasa pointi ni kwamba watu wengi sana wanailaumu Ufaransa kwa kile kitendo cha kuwakataza Waislamu kuvaa hijabu na wanahisi Mwenyezi Mungu amejibu hili. Sasa wewe mdau, mfuatiliaji, unafikiri shida ni nini Ufaransa? Inawezekana kuhusianishwa na swala la dini? Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu @VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Nahodha wako ni mimi Latifa Leonard wa Kita.
Jema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.